Kuelimishana, kubadilishana mawazo katika nyanja mbalimbali ambazo leo hii tumeandaa kama kampuni ya Mantra. Kampuni ya Mantra kama mnavyofahamu, tumekuwa hapa kwa miaka mingi sasa. Nikianza kuzungumzia tangu utafiti ni muda mrefu tumekuwepo, na tulitarajia mwaka jana pale tulipoanza kujenga mgodi mdogo, mwaka huu tungeweza kuanza ujenzi rasmi, lakini bahati mbaya kutokana na taratibu ambazo zilibadilika za ile hifadhi ambayo ilikuwa ni wakati ule wale mnaofahamu ilikuwa Selous Game Reserve na kubadilishwa kuwa Nyerere National Park, sheria nazo zikabadilika.
Logo ishushe.
Kwa hiyo sheria zilivyobadilika na sisi zimetuathiri huu mradi wetu, lakini naweza kusema kwamba haijatuathiri kikubwa sana, kwa sababu tuna imani na serikali yetu kwamba itatutafutia jinsi ambavyo tutaweza kuendeleza shughuli zetu. Lakini kwa sasa hivi shughuli zimesimama, ndio kwamba zimesimama, sisi bado tunaendelea na mipango ya kuendeleza huu mradi ili mwaka kesho, Mungu akipenda, pale ambapo serikali itakapokuwa imekamilisha taratibu zake za aidha kututoa kwenye National Park au kutoa uamuzi ambao serikali itaona kwamba ndio unafaa ili huu mradi uendelee, basi tutaweza kuanza ule mgodi wenyewe mkubwa kabisa ambao tumekuwa tukiusubiria kwa miaka mingi sana. Mantra oye! Likuyu safi! Safi. Ndio, kwa kifupi naomba niseme hayo, lakini nataka tena nimkaribishe mwenzangu Kilave ili aweze kutoa programu yetu ya leo ni nini na malengo yake haswa ni nini ya leo sisi kuwepo hapa. Nadhani ni muhimu sana kwa nyinyi wananchi ambao mko karibu na mradi huu muwe mnaelewa nini kinaendelea Mantra. Vile vile tunadhani kwamba ni jambo jema kama sisi kama kampuni ya Mantra tuangalie ni changamoto zipi ambazo huu mradi unaleta. Mojawapo ni changamoto ya afya. Tunadhani watu watakuja wengi mradi utakapoanza, hata wakati kipindi cha ujenzi wa mradi wenyewe mkubwa ambapo ni mwaka kesho, watu watakuwa wengi sana, watu watatoka sehemu mbalimbali. Wengine sio kwamba wanakuja kufanya kazi, wengine wana kazi zao maalum. Watakuja hapa kina dada poa, watakuja kina mama lishe, watakuja baba kuuza pombe. Kila mtu anakuja na mambo yake. Sisi kama Mantra hatutaki kuonekana kwamba sisi ndio kuja kwetu kumesababisha pengine maambukizi ya ukimwi yakaongezeka. Sasa hivi kuna ugonjwa mwingine unaitwa hepatitis ambao ni homa ya ini. Mambo mengi yanakuja na watu wakishakuwa wengi. Hata uhalifu unaweza ukaongezeka. Na pia hata magari yatakuwa mengi. Ndio maana tumekuwa tukiendesha zile semina na kwa ajili ya watoto wa shule kuwafundisha jinsi ya matumizi ya barabara. Yote hiyo ni katika kuandaa huu mradi wetu. Mkianza msilete shock, sijui nisemeje kwa Kiswahili, yaani usilete mshtuko kwamba bila hatukuwa tumejiandaa. Kwa hiyo haya yote ni sehemu ya maandalizi ya huu mradi wetu uanze katika njia ambayo ni salama. Kwa hiyo leo hii tuko kwa sababu hiyo kubwa, lakini vile vile leo hii sisi tumeona kwamba sisi kama Mantra hatuwezi kuendesha hii semina. Sisi sio wataalamu wa mambo ya lishe, sisi sio wataalamu wa mambo ya afya kwa ujumla, sisi sio wataalamu wa masuala ya madini na kujua sheria. Tunazijua ndio, lakini sisi hatuwezi kusemea serikali, maana hatuko hapa kuwakilisha serikali, tuko hapa kuwakilisha kampuni ya Mantra. Kama mnavyofahamu pia Mantra, zaidi ya mambo hayo, tumekuwa pia tukijaribu kuona jinsi gani tunaweza tukaisaidia hii jamii ya wana Namtumbo. Sisi kama Mantra tunajua watu wengi sana, mliposikia mradi karibia unaanza, kila mtu alikuwa anajaribu kuleta mtu wake, jamani mimi watoto hawana kazi, jamani mimi hiki, tunahitaji kazi, kazi, kazi za kuajiriwa. Kitu tukasema huu mradi hauji na ajira tu za moja kwa moja. Huu mradi vile vile unakuja na fursa. Sisi tumebobea kwenye mambo ya kilimo, wenzangu hapa. Uongo jamani, Likuyu safi?
Safi.
Sisi watu wa Likuyu ni wakulima. Na vile ni wakulima, sisi kama Mantra tukaona kwamba ni bora tuwasaidie wananchi wa Likuyu, hii kata yetu ya Likuyu, kuboresha kilimo chao kiwe bora zaidi. Na nadhani kuna siku tutatafuta pia semina kuhusu mambo ya kilimo. Tutakuja pia na wataalamu ambao watatueleza Umuhimu wa kulima kisasa, umuhimu wa kutunza mazao, umuhimu wa kupima udongo wetu kabla hatujalima ili tusiwe tu tunajilimia kiholela. Kwa hiyo tumekuwa tukiona tangu mwaka jana tumekuwa tukisaidia vikundi hususan katika upande wa kilimo. Of course mwaka jana hatukufanya vizuri sana kwa vile mvua hazikuwa nzuri na pia kulikuwa kuna changamoto ya wanyama, lakini mwaka huu tunatarajia kwamba mambo yatakuwa mazuri. Kuna vikundi kadhaa ambavyo tayari tumeshaviletea mbegu ya mahindi, tutaendelea kuwaletea mbegu ya soya, ya mbaazi, ya karanga, ili watu waweze kujikwamua kiuchumi, ule uchumi wa mtu mmoja mmoja uweze kuimarika, na kwamba usitegemee tu kwamba Mantra mgodi huwa una uhai. Uhai wa mgodi wetu tunategemea pengine miaka 12, 15. Baada ya hapo sisi hatutaki kuondoka, mseme tu wale walichukua madini yetu, lakini tunataka tukiondoka tuwe tumewaacha watu ambao wana miradi yao, watu ambao wanaweza kujisimamia, watu ambao wameinuka kiuchumi. Ndio lengo kuu. Zile siku nyingine niliona pia ni vile vile ni vyema tuizungumzie hapa, kwa sababu najua swala la ajira ni swala moja nyeti sana, limekuwa likileta mambo mengi. Kwa hiyo ni vyema mjue kwamba hii miradi tunayoanzisha sasa hivi ni kwa ajili ya kuondoa ule utegemezi wa watu kwenye ajira tu. Ajira zinaisha, lakini wewe ukishaweza kujiendeleza kiuchumi utakuwa umepata maendeleo ambayo ni endelevu, na ndio nia yetu sisi na kitengo chetu tunajiita watu wa maendeleo endelevu, kwa sababu nia yetu ni kuwafanya watu wa Likuyu wawe na maendeleo endelevu, sio maendeleo ambayo tukimpa leo kibarua cha kuchimba mtaro, mtaro ukishaisha basi hana tena kazi. Tunataka tuwaendeleze, na ndio maana hata tumetafuta wawekezaji katika swala la wanunuzi katika swala la pilipili. Tumesha identify, tumeshafanya utambuzi wa baadhi ya maeneo ambapo wananchi watalima pilipili na soko lipo. Wao wenyewe wamechukua udongo, wataenda kupima huo udongo, wataenda watatuletea utaalamu, pilipili italimwa na ni kitu endelevu. Ile pilipili ukiotesha miaka 3 wewe unavuna, unavuna, unavuna. Na wao wametuhakikishia soko na tutaandikishana nao mikataba. Wataleta kilimo, wanataka pia kilimo cha vitunguu saumu. Kwa hiyo vyote hivyo ni vitu ambavyo vitakuwa endelevu. Kwa hayo machache.